Leo nataka tujifunze jambo, na kabla ya yote nikukaribishe kwenye chaneli hii ya Siri za Biblia, lakini pia na Siri za Utajiri wa Kimungu. Na leo tunataka tujifunze mambo 8 ya kufanya haraka unapokuwa na hali ya wasiwasi, mashaka, hofu. Wengi hawafanikiwi duniani kwa sababu ya hofu. Maisha ya watu wengi leo yanapitia changamoto kwa sababu ya wasiwasi. Sasa wasiwasi usipoweza kuicontrol, usipoweza kuimanage, usipoweza kuiondoa kwenye maisha, itakufelisha kufanya mambo makubwa. Leo nataka nikwambie, yale unayoyaogopa 100% hayana nguvu juu yako, kwa sababu hakuna chochote duniani chenye uwezo dhidi ya mwanadamu. Sasa wewe umepewa neema, ukapewa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe uko juu ya kila hali, kila namna na kila mazingira. Sasa tunapofika hatua kwenye maisha huwa tunashangaa, tunaogopa watu, tunaogopa mazingira, tunaogopa vitu, tunaogopa hali, tunaogopa maamuzi yetu wenyewe au maamuzi ya watu wengine. Sasa mazingira ya wasiwasi, mashaka, hofu siku zote huwa vinamfanya mtu adumae badala ya kusonga mbele. Vinamtengenezea hofu ya kuchukua hatua badala angeweza kufanya ujasiri na akapata kitu. Inawezekana ulitaka kuanzisha biashara, watu wakakutia hofu, wakakukatisha tamaa, au wewe mwenyewe ukatengeneza hofu na mashaka kwamba kitu fulani hakitofanikiwa. Lakini hata kama usipokifanya ukabaki tu, kuna nini unaongezea? Si bora ufanye hata ukifeli kuliko kukaa tu. Kwa hiyo huwa napenda niseme hivi kwamba hofu inakuzuia kuchukua hatua ambayo ingeweza kuleta mabadiliko chanya. Sasa kuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inaweza ikufanye uepuke mabaya, lakini hofu ya mambo ya dunia na hofu kwa shetani inakufanya upoteze mema. Sasa tofautisha hofu mbili. Kuna hofu ya Mungu na hofu ya shetani, au na hofu ya mambo ya dunia. Hofu ya shetani na hofu ya mambo ya hapa duniani, ndugu yangu, haitokufanikisha, lakini hofu ya Mungu itakufanikisha. Sasa leo nataka fanya haya unapokuwa ni mtu mwenye maisha ya hofu, wasiwasi, mashaka. Cha kwanza, tambua na kujua ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Tambua Mungu alichokiweka ndani yako kwamba ni kitu cha tofauti, ni kitu cha ukuu na kiko juu ya kitu chochote duniani, hata wachawi, hata shetani, hata mazingira, hata chochote kile. Ina maana Mungu amekuheshimisha. Ndio maana Mungu akasema kwenye kitabu kitakatifu Biblia, akasema hivi kwamba nimemuumba mwanadamu mdogo punde ya malaika, lakini nikampa heshima na utukufu. Lakini ukisoma pia kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28, anakuambia na tumfanye mtu. Kumbuka Mungu anajadiliana na jeshi lote la mbinguni, anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale, akamiliki. Kwa hiyo wewe una sura na mfano wa Mungu, kwa hiyo una ukuu ndani yako. Sasa unapoanza kuogopa vitu, ina maana unajichelewesha. Kumbuka alipokuumba, kila mwanadamu yoyote yuko chini yako. Nikiwa na maana gani? Mungu amesema mpende jirani kama nafsi yako. Ina maana unaanza wewe, na hapa duniani usingekuwepo, hakuna chochote kingekuwepo. Vingine vingekuwepo, lakini ni kazi ya Mungu. Lakini vitu vyote ambavyo vipo kwenye maisha yako visingekuwepo, wewe usingekuwepo. Kwa hiyo ukitambua hicho, utagundua hakuna chenye access ya kuharibu maisha yako kama wewe hujaharibu maisha yako. Mimi huwa napenda kusema kwamba wewe una pasenti asilimia 30, I mean asilimia 80 ya kuharibu maisha yako kama ukitengeneza hofu mwenyewe kutoka ndani. Lakini watu wanaokuogopesha nje wana asilimia 20 tu ya kuharibu maisha yako, na penyewe mpaka wewe waruhusu na uwe tayari kuwa ni victim wa kuwa na roho nyepesi ya kuamini, kuogopa na kutii ule hofu unaoletewa. Lakini kitu cha pili, soma na kutafakari neno. Unaposoma na kutafakari neno unapata mema. Lakini pia neno la Mungu ni upanga, kusoma wa Efeso 6:10 mpaka 18. Kwa hiyo upanga ule utavunja, utaharibu, utateketeza kila mpango wa siri wa shetani au wa maadui unaotaka kukuharibu, kukutengenezea hofu na mashaka, lakini pia na roho chafu ambazo zinakuwa ndani yako. Kitu cha tatu, jifunze kusamehe na kuachilia wote waliokukosea au wote waliokuumiza. Wengi leo tuna hofu na mashaka kwa watu kwa sababu hatujawasamehe. Walipotukosea Tukabeba uchungu juu yao. Kwa hiyo tunapowaona tunaogopa, tunatetemeka, tunakuwa na hofu. Lakini ukiwasamehe na kuachilia, hautokuwa na uchungu juu yao. Utajua kwamba Mungu atakulipia, Mungu atadili nao, Mungu atasema nao. Tujifunze kukabidhi kila kitu kwa Mungu, na tunapokabidhi kwa Mungu tusiende kwa uchungu mbele ya Mungu, bali twende kwa kuwasamehe na kuachilia. Hebu angalia, Stefano amepigwa mawe, yupo anakata roho shimoni, akasema wasamehe hawa Mafarisayo, maana hawajui walifanyalo. Yesu yupo msalabani, anaenda kukata roho, anakwambiaje? Baba, wasamehe hawa maana hawajui walitendalo. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha ukijifunza kusamehe kama Bwana Yesu alipotusamehe, ina maana hautombeba mwanadamu. Kumbeba mwanadamu ndani ya moyo, moyo wako ni chumba cha Mungu tu, si chumba cha kubeba takataka za hapa duniani. Unapombeba adui moyoni, umebeba takataka. Unapobeba mawazo mabaya moyoni na uchungu, umebeba uchafu ndani ya moyo wako. Ni lini utauacha uwe huru ili uweze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Kwa hiyo yeyote aliyekuumiza si mpaka aje kuomba msamaha. Hata kama asipoomba msamaha, msamehe. Kwa sababu mtu kumsamehe si mpaka aombe msamaha. Unamsamehe ili uwe huru, unamsamehe ili ujiepushe na magonjwa, unamsamehe ili uishi bila hofu na mashaka, unamsamehe ili usione uchungu, unamsamehe ili Mungu akubariki. Lakini kitu cha nne, amini kwamba uliumbwa kufurahi bila kujali nini. Ukisoma wa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 16 mpaka 18, anakuambia furahini, nasema furahini siku zote, tusimhuzunishe Roho wala tusitweze unabii. Kwa hiyo Mungu anataka ufurahi bila kujali unapitia nini. Kujifunza hayo maisha ya kutafuta furaha bila kujali unapitia nini, hapo ndipo Mungu ataonekana. Mungu hakai sehemu yenye hofu, Mungu hakai sehemu yenye uchungu, Mungu hakai sehemu ya watu waliokata tamaa. Ndio maana Mungu mwenyewe akasema kwamba aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu. Kwa kufanyaje? Kwa kunoa mashoka, kwa kunoa majembe hadi kuwa mapanga. Hebu angalia jembe lilivyo. Mungu anataka tuling'oe liwe kama panga. Aliye dhaifu aseme sasa naweza. Kwa Mungu hahitaji kusikiliza manunguniko yako. Nikiwa na maana gani? Wana wa Israeli wakiwa jangwani walimlalamikia Mungu na kumnungunikia. Solution ya Mungu aliwaambia hivi, mtaniamini lini? Solution ya Mungu aliyoyafanya ni kuhakikisha anatengeneza nyoka wa moto, wakaanza kuang'ata hadi walipoanza kumwamini Mungu na kurudi kwenye njia, wakaanza kupona kwa kutengenezewa nyoka wa shaba ambaye kihalisia alikuwa ni Bwana Yesu. Lakini pia hebu tuangalie, mama anakuja anamlilia Yesu kwa sababu ya mtoto wake anapitia changamoto. Yesu akamjibu kwamba hatuwezi tukawapa chakula cha watoto mbwa. Kwa hiyo machozi yako, kunungunika kwako, hofu yako inakufanya mbele ya Yesu uwe ni takataka. Mbele ya Yesu akuweke kwenye position ya mbwa ambaye hastahili kula chakula cha watoto. Lakini leo ukitembea na imani, ukatembea na uhakika, ukatembea na majibu, ukatembea bila hofu, ukatembea bila wasiwasi, ukatembea bila mashaka, mimi nakupa uhakika 100% utaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini cha tano, usiogope kufeli, usiogope kushindwa, usiogope kukataliwa. Wengi hatujaribu, wengi tuna hofu na mashaka kwa sababu tunaogopa kufeli. Wengi tunaogopa utajiri, wengi tunaogopa umaskini. Usiogope. Ni wangapi wamefeli hapa duniani lakini bado wanaishi? Ni wangapi ni matajiri lakini bado wanaishi? Ni wangapi wamekataliwa hata na wazazi wao, hata na watu wa muhimu, hata na wapenzi wao, hata na wanandoa wao, lakini leo wanaishi. Kumbuka Yesu alisema, mimi ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa hiyo ukikuta umeachwa, Yesu yupo kuwa mume wako. Ukikuta umetengwa, umebaki yatima, Mungu yupo, Yesu yupo. Yatima si mpaka ufiwe na wazazi. Kuna watu wa muhimu wataondoka kwenye maisha yako, ubaki yatima, ubaki mpweke, huna msaada wote. Hicho ndo kipengele cha msingi chako wewe kubadilika na kuanza kumwamini Yesu kwamba anaweza kukusaidia na kukuvusha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini cha sita, usiruhusu uchungu na majuto kwenye maisha yako. Uchungu unatengeneza magonjwa.
Majuto yanatengeneza kujilaumu na kushindwa kusonga mbele. Maisha hapa duniani, unapopitia changamoto, vikwazo, vizuizi, anza kuamini kwamba nyuma ya kila tatizo kuna faida, nyuma ya kila changamoto kuna ahueni, nyuma ya kila tatizo. Hebu angalia, tatizo la kifo cha Yesu Kristo lilileta nuru kwa wanadamu, lilileta ukombozi, msamaha wa dhambi. Na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Soma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5. Hebu angalia, kifo cha Yesu ni furaha kwa wanadamu, ni furaha kwa ulimwengu. Kwa hiyo na wewe muda mwingine majanga unayoyapitia leo, nyuma yake kuna faida, ila wengi hatujui. Kila tatizo ni fursa la biashara. Kila tatizo limebeba fedha, limebeba utajiri, limebeba umaarufu, limebeba mafanikio, limebeba nguvu ya Mungu. Nataka nikwambie, kuna Lazaro asingekufa, Mungu asingetukuzwa kupitia Bwana wetu Yesu. Watu wasingekuwa wanapitia changamoto, wamefungwa na shetani, Yesu angekuja kufanya nini duniani? Na utukufu wa Mungu ungeonekana vipi? Wana wa Israeli wasingekuwa wamefungwa na kuteswa kwa miaka hiyo 400, ukombozi mkuu wa mapigo 10 kwa Farao ungetoka wapi? Bahari ya Shamu ingegawanyika lini? Hebu angalia, ngome ya Yeriko ingeangushwaje? Lakini amri za Mungu kwenye mlima Sinai zingetolewaje? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha, matatizo yanahitajika, majaribu yanahitajika, vikwazo vinahitajika ili utukufu wa Mungu uonekane kwenye maisha yetu. Tusiogope kujaribiwa, tusiogope kupitia majaribu. Tunaweza kushinda tu as long as tupo kwenye upande wa washindi kwenye ulimwengu wa roho na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu cha saba ambacho naweza ni kukufundisha ni nuia kwa kiasi. Wengi duniani, kwa nini tunaumia? Tunakuwa na machungu, tunakuwa na majuto, tunakuwa na wasiwasi na hofu na mashaka. Tunanuia mambo makubwa. Ni kweli tuwe na maono makubwa, lakini tunuie kiasi. Maandiko yanasema kwamba tupende tuwe kila kitu kifanye kwa kiasi. Nikiwa na maana gani? Ukiwa na maono makubwa sana na ukaanza kuyapambania ukifeli, utakuwa na hofu na mashaka. Lakini ukinuia kwa kiasi, ukaenda hatua kwa hatua, ni rahisi sana kufanikisha mambo makubwa sana. Watu wengi kwa nini wanaogopa, wanakuwa na wasiwasi? Wanahitaji wafanikishe vitu vingi vikubwa ndani ya muda mfupi. Hawapati muda wa kujipanga, hawapati muda wa kuwekeza nguvu zao, muda wao na fedha yao, hawapati muda wa kutafakari. Kwa hiyo wanapokuwa na pressure either ya mafanikio au wanapokuwa na pressure ya kufeli, ina maana wana be distracted, wanaleta uchungu na majuto na maumivu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, kunuia kiasi hakuto kufanya usifanikiwe sana, ila utaenda hatua kwa hatua. Hata changamoto ikitokea, basi Mungu atakusaidia kwa sababu umeenda na neno lake la kutonuia makubwa kuliko uwezo ulionao kwa muda huo. Kwa hiyo ukiishi leo, usiishi kesho, wala usiishi kesho muda uliopita. Ukiishi leo, ina maana utafanya mipango ambayo leo utatengeneza msingi mzuri kwa ajili ya kesho. Lakini wengi tukiishi maisha ya kesho na leo hatutengenezi njia ya vitu vidogo vidogo, ina maana tutajikuta tunakata tamaa kwa sababu tunakuwa tunalenga tupate matokeo kwa ghafla. Kwa muda unapofika hatujapata, tunaanza kuumia na kuteseka. Lakini cha nane na cha mwisho, usiishi ili uwafurahishe wanadamu, bali ishi ili umfurahishe Mungu. Maandiko anasemaje? Tuwapende wanadamu kwa kiasi kulingana na nafsi zetu wenyewe, lakini kwa Mungu tumpende kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yetu yote, na katika njia yetu ndipo atayanyosha mapito yetu. Sasa tunachotakiwa tufanye hapa duniani ni kuhakikisha hatufanyi vitu ili tuwafurahishe wanadamu. Unajua, ukifanya uwafurahishe wanadamu alafu wasifurahi, unategemea utafanyaje? Ukifurahi, ukipambana ili watu wakupende wasikupende, utakuwaje? Ukipambana ufanye vitu ambavyo watu wakusifie alafu wasikusifie, unahisi utakuwaje? Utakuwa distracted, utakuwa na hofu, utahisi haupendwi. Lakini ukifanya vitu kama wewe kulingana na maono na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, hakuna yeyote unayemfurahisha. Mimi ninapofundisha hivi, sifundishi ili nifurahishe mwanadamu, nafundisha ili ni deliver ujumbe wa Mungu kwenye maisha ya wanadamu.
Kwa mimi huwa sipambani hata kwenye coaching, hata kwenye mafundisho, hata kwenye mahubiri. Sifundishi ili mwanadamu afurahi, anipende, anifurahie. Hata usiponifurahia, lakini mimi najua namtumikia Mungu, nahitaji ujumbe wa Mungu wafikie wanadamu. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kutopambana watu wakupende, watu wakufurahie, utafanikiwa sana na kuwa nyota duniani. Nawapenda sana. Leo ningependa chukua hatua, anza kuishi maisha ya ujasiri. Usiogope. Unapoogopa unatengeneza mlango wa shetani kuanza kuadhibu maisha yako. Unampa adui nguvu ya kuanza kukusumbua. Ni kweli kuna vitu vinakutishia, ni kweli kuna hali hazieleweki, ni kweli kuna mambo hayafai, lakini natamka dakika hii, wewe uko juu ya kila kitu. Maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Maana maandiko yanasema, Yesu akasema duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipe moyo, maana Yesu ameushinda ulimwengu. Kama Yesu Bwana wetu ameushinda ulimwengu, wewe kwa nini na wakati amesha kushindia? Usiogope, Mungu yuko upande wako. Asante sana. Tuna vitabu, tuna ushauri. Lakini pia usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa kwa ajili ya injili hii. Usiache kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usiache kujitoa kwa namna ya pekee utakavyopenda ili Mungu aweze kutukuka dunia nzima. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching.